Verse 25. Joel chapter number 2 verse 25. Now nataka kichwa changu ni kwamba ni ujumbe ambao unaongea kuhusu urejesho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika urejesho kuna deliverance. Praise the name of living God.
Amen.
I want to speak about restoration. Hauwezi ukakuwa delivered until uko restored. Hallelujah.
Amen.
Hauwezi ukawekwa huru mpaka uwe umerejeshwa kwanza. Kitu ambacho kimepotea ni lazima kitafutwe, kirejeshwe, ndiposa kiwekwe huru. Hauwezi ukaweka kitu huru, kitu ambacho kimefungwa. Ni hadi kifunguliwe, kiwekwe huru, basi deliverance ina take place. Hallelujah.
Amen.
Joel chapter number 2 verse 25. Biblia inasema hivi. Kama tuko hapa, sijui kama tuko hapo pamoja. Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. Verse 6. Mtapata chakula kingi na kutosheka, mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu. Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena. Haleluya.
Amen.
27. Mtatambua kwamba mimi nimo miongoni mwenu, enyi Waisraeli. Na tukifika kwa enyi Waisraeli, tunaweka jina letu hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kwamba mchana wa leo anataka kurejesha vitu, miaka ambazo zililiwa na nzige na parare na matumatu. Kuna vitu, kuna watu waliingiana na sisi wakala vitu vyetu wakamaliza wakatoroka. Haleluya.
Amen.
Wakatuacha ni kama hatuwezi tukatembea tena. Lakini nashukuru Mungu anasema kwamba anataka kurejesha hizo miaka zilizochezewa na manabii wa uongo. Kuna wachungaji wakora waliingiana na sisi wakatufundisha injili ambayo wenyewe hata waitendi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika safari hii tulijipata katika mikono ya watumishi wakora, wakatudanganya kwamba hao ndio wanabii tosha. Lakini siku ya leo tunamshukuru Mungu, maana ameturejesha katika njia yake, na anasema hivi kwamba nitarejesha miaka. Katika miaka kuna vitu ambazo huenda tulipoteza, lakini mchana wa leo Baba anasema kwamba zinarejea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba kwamba zinaporejea uwe wa kwanza kurejelewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao walianza hii safari ya huduma huu, lakini walipoenda mimi sijui walienda wapi, lakini nashukuru Mungu kwamba kule walikoenda nimetumana moto usio wa kawaida. Watakapoingia pale wataambiwa, wewe rudi mahali pale ulitoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watarudi hapa, mteni watarudi.
Amina.
Kabla tujaingia katika deliverance, watu wetu wanarudi wote, mada wote.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi huwa hatucheze na hatucheke.
Sisi ni zaidi na ile jeshi.
Yes.
Mzee Shadrack, sijui kama unanisikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tupatie madhabahu makofi mazuri maana imekaa safi 100%. Kaa safi kabisa. Imesafika vizuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Kumbe nyinyi ni watu wa kusema na kutenda.
Amen.
Nimefurahia sana. Mungu amani akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa vile maana hii safari, hivyo ndio Mungu anataka kuanza safari ya urejesho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Atarejesha miaka, hasemi siku,
Yeah.
hasemi miezi, hasemi wiki, hasemi masaa, anasema miaka. Underline the word miaka. Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Katika mwaka mama anashika mimba na katika huo mwaka anazaa mwana. Haleluya.
Amen.
Ule mwana ambaye amezaliwa mahali hapa huyo, ndipo sababu anasema kwamba kuna vitu huyu mwana amepoteza. Alipoanza kukula, walioanza kumlisha na kumnyonyesha wengi wakatoweka wakaenda, lakini mchana wa leo ninashukuru Mungu anasema kwamba wanarejea hapa. Haleluya, wanarejea hapa.
Amen. Amina.
Haleluya. Kuna waliomshika huyu mtoto wakamshika mkono wakamwambia tata, alipoanza kutembea wakamwachilia akaanguka chini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu gani?
Amen.
Baba anasema kwamba hata kama walitoroka lakini wanarudi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna waliotutoroka wakasema kwamba wanafuata mafuta. Sasa yale mafuta imeshayeyuka. Sasa inanuka vitu zingine, inanuka sumu. Wakipaka hata wang'ari. Walichukua stika, walikimbilia stika na maji. Sasa hiyo maji haifanyi kazi, lakini nimewaletea maji ya ukweli. Haleluya, ambayo ni Yesu Kristo.
Amen.
Anasema kwamba yuko tayari kurejesha chochote kilichotoweka kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mchana wa leo Baba karejeshe.
Amen.
Ninaombea Baba karejeshe kilichotoweka mahali hapa kikarudi, kilichoibiwa mahali hapa kikarejee.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Na anasema kwamba oh yes. Verse 27 anasema kwamba mtatambua kwamba mimi nimo miongoni mwenu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali hapa najua kwamba wakati watu walipokuwa wanaingia hapa walikuwa wanaangalia, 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 wanaona kama Mungu hayuko hapa. Semeni amen.
Amina.
Mtu akiingia hapa akiangalia katika uchache wetu anasema hapa hapana, mimi nimezoea kukaa mahali penye mjengo ni kubwa, nihesabu watu wamefika mia mia mia. Lakini nataka nikuambie kitu hapa. In verse 27 Biblia inasema kwamba sasa watu watakuja kujua kwamba Mungu yumo miongoni mwetu.
2.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba tuko na Mungu mahali hapa? Wangapi wanaoamini kwamba tuko na Mungu hapa?
Yes.
Mpatie Yesu basi makofi mazuri kama kweli unaamini. Kama unaamini kwamba yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Hata na mimi ninaamini kwamba yuko hapa. Na kama Mungu yuko hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Mahali penye Mungu yuko, Mungu hakai mahali pachafu. Haleluya.
Amina.
Hakai mahali penye pamejinajisi. Sasa ndio Mungu akae hapa atulie. Mungu hakae mahali penye watu wamejichanganya. Maana yeye mwenyewe ni msafi. Haleluya.
Amen.
Mungu ni msafi 100%, hana doa. Na sasa sisemi usafi wa manguo na mavazi, nasema usafi wa moyo.
Yes.
Halo, haleluya.
Amen.
Usikuwa umejipanga tu kuingia hapa leo na Monday unaanza kwenda kutembea kwa hizo nyumba za uombezi hizi. Hapana. Kama Umeamua kutembea na sisi hapa, baki na Mungu ambaye tunamwabudu. Haleluya!
Amen.
Maana yuko pamoja na sisi. Maana anasema yuko miongoni mwetu na anaona. Yuko miongoni mwetu hapa. Mama Judy, Mungu yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Na anataka kutenda jambo jipya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko hapa anataka kutenda jambo jipya. Ambia jirani kwamba Mungu yuko hapa anataka kutenda jambo jipya.
Amen.
Sijui kama jirani amesikia.
Amesikia kabisa.
Amesemaje?
Amesema amen.
Haleluya.
Amen.
Oh. In verse 27, Biblia inasema hivi kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndimi Mungu wenu, wala hakuna mwingine. Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ambaye tunamwabudu mahali hapa ni Mungu wa wivu. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Hataki akuone na jambo lingine wala kitu kingine. Ukasikia akasema kwamba Mungu mmoja, roho moja, nia moja, ibada moja, imani
moja.
Huyo ndio Mungu. Oh, haleluya.
Amen.
Tusikuwe na mtu hapa ambaye anasema ni mpaka niwe na maji ndipo Mungu wangu asikie. Huyu ambaye anaabudu hapa hako tofauti kidogo. Kuna mahali penye Mungu wangu ananielekeza. Anasema hivi in verse 28. Tukishaingiana katika kutambua kwamba hakuna Mungu mwingine. Na kabla tujaingia 28, sikia. Kama unajua kwamba Mungu wako sio mwenye na ubiri hapa, verse 28 haitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Verse 28 haitakusaidia. Lakini kama umeshaunganika katika imani moja, roho moja, nia moja, mwili mmoja, eh? Kama tumeingiana, basi verse 28 itasaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Na anasema hivi verse 28, kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote. Haleluya.
Amen.
Baada ya hayo, baada ya wewe kutambua na kusema Mungu wangu peke yake ndio nitaabudu, sitaabudu kazi, sitaabudu wanasiasa, biashara ikae kando, nimebaki na Mungu. Anasema baada ya hapo atamimina roho wake juu ya binadamu wote.
Yes.
Ukishamtambulisha Mungu, naye anasema kwamba anataka kumimina roho. Oh yes. Na anasema kwamba watoto wenu wa kike na wa kiume, Pastor, tuko hapa na watoto wa kiume na kike,
Wako.
Watatabiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watatabiri watoto wetu wa kike na wa kiume. Wangapi wamekuja hapa na watoto wao? Mtumishi Shetani, Mungu akubariki sana. Pastor, umekuja na mtoto hapa? Aha, good. Good. Na wako wapi hapo? Oh, Roho wa Mungu atawatafuta wakiwa pale nje, ni vizuri. Good. Mama, huyu ni mtoto wako? Good. Hawa watoto kama wako nje nafaa waingie ndani wakae ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada inapofanyika haifai watoto watengwe, Pastor. Maana wamekuja kwa ibada. Biblia inasema kwamba atamimina roho wake kwa binadamu wote, Watoto wetu wa kike na wa kiume nao wataanza kutabiri. Semeni amen.
Amen.
Roho wa Bwana akishatua juu ya kanisa la Mungu, watoto wetu wa kike na kiume, hakuna ubaguzi.
Yeah.
Sasa kutabiri haitabaki ya wanaume.
Mm-hmm.
Kutabiri haitakuwa watoto wa kike peke yao, itakuwa ya watoto wa kike na wa kiume wote. Na anasema kwamba wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Hii kanisa kuna watu wanaota ndoto kweli, mchungaji? Ama wanaotaka ile ndoto ati nimekojoa na nakojoa kweli kwa malazi. Hiyo ndio ndoto wanaota hapa. Alafu mtaka huduma hii isonge mbele, pastor. Tusikuwe na watu kama hao hapa. Eh?
Eh.
Pastor, ni ndoto gani wanaota?
Yes.
Unajua bado najaribu Pastor, kuna wazee wanaota hapa ndoto.
Eh.
Eh?
Wazee wako akina Shadrack.
Wapendwa, tusianze hapo kuota ndoto ambazo unajua kama kuna ndoto ambayo inatumianga tu ni moja tu, ile ya kukojoa peke yake. Eh. Unaona tu umekojoa, ni kweli ukiamuka umebatizwa na ile maji. Isikuwe ni hiyo ndoto ambayo tunataka kuleta hapa. Sio hiyo ndoto ambayo iko hapa.
Eh, kabisa.
Biblia inasema kwamba wazee nao wataota nini?
Mm.
Ndoto.
Mm.
Na itatafsiriwa. Haleluya.
Amen.
Haitang'ang'aniwa. Au utaona hata mtu aking'ang'ana kutafsiri. Kuna ndoto nyingine ukisema tu ndoto unasikia pasa ameepa kidogo, jua imemlemea. Yeye ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amejua hii imenichenga hii. Useme pasa akisema, ukimwangalia pasta, ukitoa tu ndoto. Ukiona pasta amechukua kalamu anaandika vitu, anaandika vitu, anasimama anasema hii inamaanisha hii hii. Tena kuja na nyingine. Unaona hata amekaa chini amenyamaza hivi. Anasema hiyo ni baadaye. Jua hii imeshamchenga hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Eh.
Wangapi wako tayari kuota ndoto? Unajua sasa ni kama naona nimeshaniachia ndoto peke yangu na mimi nitaota. Na mimi nikienda kuota ndoto sitawaletea hapa.
Eh.
Wangapi wako tayari kuota hapa? Maana yangu ni ya huko. Ehe. Good. Sasa ndoto mzuri. Unajua pastor,
Yes.
ndoto ambayo nataka mwanzo kuota saa hii ni ndoto ambayo inaendana na roho mwenye ameshamwagwa juu yenu.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesema kwamba nitamimina roho juu yenu.
Juu yenu.
Sasa kupitia kwa hiyo roho watoto wenu wa kike na kiume nao watatabiri. Haleluya.
Amen.
Anayetabiri ni lazima tujue huu nabii anatabiri unatoka wapi unaenda wapi. Sema haleluya.
Amen.
Watoto wetu wanapoanza kutabiri ni lazima tutachunguza hiyo roho, ni roho mgani anayefanya kazi, walimpokea aje? Wakati watu wanatoa ndoto katika madhabahu, ni lazima tujue anatoa ndoto akiwa amesimama katika roho mgani. Haleluya.
Amen.
Amen. Mm.
Msipochungana hapo mahali hiyo area pastor ya ndoto, mtu atasimama hapa anasema, mchungaji, nimeota vizuri sana. Nimeota Mama Judy alikuwa ameenda kwako na mimi nilikuwa kwa nyumba yako kwa kitanda nikashindwa. Nilikuwa nafanya kwa nini kwa kitanda ya pastor? Kanisa mniombe. Na pastor mnasimama nataka kutafsiri hiyo ndoto. Na Mama Judy naye akiwa nyumbani anaambiwa kuna mtu mwenyewe leo amejitangaza.
Ayo.
Mama Judy atatoka kule kama Peter na panga mbili.
Mm.
Sio kila ndoto wapendwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Pastor, sio kila ndoto. Kuna ndoto nyingine sio lazima ulete kwa madhabahu. Ndoto nyingine kutana na mchungaji kando. Siku moja utakula hapa maslapo na mangome. Na kwanza hapa kuna viboko mzuri za mdende. Usidhani ati yeye inapiga tu mdende peke yake. Hii pastor, nilimwambia mwekeni hizi vitu mahali wakati mwingine.
Eh.
Hii ni ya mdende, lakini siku moja mama Veronica.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanapenda Yesu?
Mm. Amen.
Wangapi wanataka kupokea Roho Mtakatifu? Patia Yesu sadaka makofi basi. Kuanzia leo ndoto.
Nataka tubadilishe ndoto ambayo tunaenda kuota. Nataka tunaposimama hapo ukileta ndoto hata mbingu yenyewe inashuka. Haleluya.
Amen.
Maana anayeleta ndoto huyo mtu hakui kimwili, anabaki akiwa kiroho. Maana katika ndoto Roho Mtakatifu anakuzungumzia, anakuonyesha upweke wa kanisa. Alafu pastor, kuna watu wamechukulia ndoto kama michezo michezo tu. Hawajui Roho wa Mungu anakunenea, anakufunulia vitu ambavyo vimejificha. Alafu mnasema tu ati mimi niliota tu, nilikuwa nalala nikaota tu. Yaani mnaongea tu ni kama ni mtu mwenye anatembea tu. Unajua mimi nilikuwa pastor, mimi nashukuru Mungu, nililala tu nikaota tu. Nilikuwa naenda kwa sukuma wiki nikanunua jana kidogo, lakini mama ule mama akakataa. What are you saying? Ndoto ni kitu cha kiungu. Haleluya.
Amen.
Sio kitu unatembea tu ukiokotokota ndoto unaleta kwa kanisa.
Amen.
Mambo ya kuokota ndoto, wewe ukiota ati bwana yako alikuwa anakufukuza na panga, pelekea Vanyuru hiyo ndoto huko, usilete hapa.
Sema akicheka.
Alafu unasema tu hey, niliamka tu nikapata tu baba nani ameshika panga na alafu unacheka, unacheka na nani? Kiboko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kanisa yetu ikuwe na discipline ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Discipline ya kiroho inaanza na watoto wetu kuanza kutabiri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Inaingia kwa wazee wetu kuanza kuota ndoto. Shadrach, sijasikia ukisema umeota ndoto.
Yes.
Shida ni
Kama Mungu hajafungua nitasema uongo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na osa anayetafsiri ndoto na asibahatishe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama haujui, inua tu mkono sema hiyo itabidi turudi kwa maombi. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Kama hauelewi basi, kama hiyo ndoto imekuchenga, wewe watu usinyamaze.
Yeah. Mm.
Unajua kinyamaza anangoja majibu.
Mm.
Wewe simama tuseme hiyo, tunarudi kwa msalaba tena kwa maombi.
Yes.
Na anaanza tunakuwa na yeye na anarudi hapo na kanisa. Haleluya.
Amen.
Mpaka Mungu alete utafsiri wa hiyo ndoto.
Yes.
Tusiende kwa ndoto nyingine kama ya kwanza tujatafsiri.
Uh-huh.
Tusitafsiri ya pili kama hujatafsiri ya kwanza. Ikikulemea yote tunarudi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado mnapenda Yesu kweli?
Amen.
Yes.
Mnapenda Yesu kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo wazee wetu waote ndoto mzuri,
Yeah.
Amen.
ndoto za kiufalme,
Amen.
Amen.
na Mungu ainue watafsiri.
Amina.
Mnaachia pasta peke yake. Sasa mama Juda anasimama pale, anatoa ndoto, anaangalia mzee wake, mzee amesha float, anaangalia kwa mzee Shadrack, Shadrack anashinda na hiyo naye hata sijaipata, sijaelewa. Mama Verona naye ndio bado anafikiria anafanya sijui nifungulie Biblia ama nifanye aje. Wapendwa, Mungu alete utafsiri
Yeah.
Amen.
wa ndoto.
Mm.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kweli.
Haleluya.
Amina.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Lakini Mungu aweza akaleta watafsiri
Kama hakuna ndoto.
kama hakuna hiyo ndoto ya kiroho.
Mm.
Unapotoa ndoto ya kiroho, Mungu tayari anakuanga ameshaandaa mtafsiri.
Amina.
Yes, yeah.
Kabla ya ndoto kuna mtafsiri.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Kweli. Yes.
Na Biblia inasema hivi, na vijana wenu
Mm.
wataona maono.
Oh no.
Hao vijana wenye wamekaa kwa TikTok hao wataona maono kweli? Hao wa TikTok kuna kucheka cheka wenyewe peke yake. Unapo kijana amevaa vitu zingine zilikuja anaweka nge kwa masikio, anataka tu peke yake anashangaa jamaa. Ameharibika kichwa mtoto ana nini jamani? Kumbe kwa TikTok tu ni kuja. Eh? Nimesha watoto wako wako wapi?
Wako hapa.
Wako wapi? Wako wapi?
Kijana ni huyo, mwingine ni huyo, mwingine ni huyo.
Huyu ni Dan. Dan ndio mdogo, si ndio?
Huyu ni Dan, Emmanuel ndio ako pale nyuma.
Emmanuel ndio ule. Now Biblia inasema hivi, Dan yeye atatabiri. Dan ni huyu. Emmanuel kazi yake ni kuona maono. Wakina Emmanuel hao kazi yao ni kutabiri. Sasa aliyesema kwamba watoto wadogo wachezenge huko, wazee sisi tuko kwa church ni nani? Umesikia kazi ya watoto?
Yeah.
Kazi ya watoto ni nini? Ni nini?
Mm.
Hawa Ni kutabiri. Manabii. Wakina Emmanuel. Ule umesema anaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel.
Eh.
Emmanuel mkubwa kazi yao ni kuona maono.
Maono. Eh.
Na sasa swali ni moja. Emmanuel ataonaje maono akiwa kwa TikTok wapendwa? Maono ya Mungu haipatikani kwa TikTok. Na WhatsApp na Facebook na WhatsApp na Facebook na WhatsApp. Na kuna kitu inaitwa Instagram. Basi ushaingia Instagram?
Ah.
Bado.
Eh, bado.
Na Telegram ushaingia? Ukiongelesha Emmanuel atakupeleka hapo akikuzungusha, hiyo ndio dunia yao.
Kabisa.
Wakitoka akishuka TikTok kijana anataka kuchukua mtungi aende maji hakuna, anateremka tu pale Telegram. Akitoka Telegram unadhani leo anataka kupika leo chakula, anasema hapana, anaingia Facebook. Akitoka Facebook amejipanga tu mwenyewe. Alafu mnangoja maono hapa kwa kanisa.
Hapo hakuna.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia
Eh,
kwa kukosa maarifa.
Taarifa ya.
Haleluya.
Amen.
Watoto wetu wameangamia sababu tumekosa kuwafundisha hayo maarifa. Emmanuel saa hii inafaa kuwa amesimama hapa na kusema kwamba hii kanisa Mungu amenipatia maono yao, in one year tunaondoka hapa tunaenda mahali fulani, Mungu anataka kuhamisha watu fulani. Haleluya.
Amen.
Lakini Emmanuel hawezi akafanya hivyo sababu akiamuka stima ikienda ndio utasikia Emmanuel sasa anatoa sauti.
Eh.
Inaendaje na simu yangu iko 5% itaingiaje kwa TikTok? Ndio anatoa sasa sauti. Na hata kugombana. Nikuuliza mzee ulipa itoke ni kweli? Sasa mnyang'anye hiyo simu uone. Utasikia buda. Buda kuanga serious. Hizi ni enzi zingine buda.
Ili
Buda hii sio wakati wenu. Unamwambia hapana, mimi nilikuwa kama wewe sikuwa nasema, naambia hiyo ilikuwa zamani za kale. Bwana Yesu sana.
Amen.
Vijana wetu waone maono.
Yes.
Vision. Wapewe maono na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Nimesikia mtumishi akisema kijana alikwambia anataka keyboard. Unaona maono ya vijana sasa. Mtaka kujua. Aliyekwambia kanisa yetu inataka keyboard nani huyo? Anatushana.
ni hao tu.
Eh?
Hao tu wangu.
Sasa unaona maono ya vijana sasa.
Yeah.
Maono ya vijana wanaona mbali. Tunataka keyboard.
Keyboard.
Ukiwaambia keyboard yetu ndio hii, anasema ngoja. Hiyo pelekeni huko. Tunataka keyboard ile ya kuweka kwa stima na unafanya mna hivi chui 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 chui. Maono ndio hiyo. Hallelujah.
Amen.
Youths wanaona maono. Youths, pastor, nikwambia tunataka tuangalie, tunataka tu raise youths.
Yes.
Sunday school inafaa waangaliwe. Mama Judy, Mama Vero, Mama Vivian. Hai, Sunday school watafutwe mwalimu. Wapewe. Manabii hao. Kama sio hivyo mtakuwa tu mnakaa kidogo mnadanganywa na manabii wa ukora. Kujieni stika na mtaibiwa pesa. Huyu hata kuomba stika, weka hii chini viboko juu. Mwambie peleka mchezo huko. Niambie chenye Mungu anataka uniambie. Pana mambo ya simaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana wetu wapate maono. Lakini hawapati maono kwa sababu sisi tumelegea.
Yeah.
Ukimuuliza sasa timu yake ni gani, atakwambia mimi yangu ni Chelsea, ya baba ni Arsenal, ya mama ni kama Liverpool, ya auntie yangu najuanga anakuanga PSG. Wanajua hizi timu zote na wanakuambia mpaka coach. Na hawalali. Si, kama sasa nimejua kama jana vijana hawajalala vizuri. Wengine wamelala saa 6, saa 5, saa 8 ya usiku.
Ya usiku.
Sababu wanaombea tu, oh Mungu saidia Arsenal ipite. Ai Mungu. Sasa hapo wanaomba. Maombi yao tu. Mungu.
Walikuwa wanaomba Arsenal inyang'anywe.
Walituangusha.
Alafu wanasema Mungu saidia Arsenal ichukuliwe hiyo kikombe iende.
Eh.
PSG tandika tu hapo watu waende. Hiyo ndio kijana naona maono mapya imefikisha vijana wetu. Oh Mungu saidia utakapokutana na Chelsea, Mungu tusaidie kaitike mkono na Chelsea jameni. Mungu Liverpool itatuua. Hayo ndio maombi tu anajua kuomba.
Eh.
Hakuna kuomba sasa kanisa, Mungu leta maono ya kanisa.
Ah ah.
Hata ombi Gor Mahia ni kitimu wapi yake?
Eh.
Gor Mahia.
Hizi vitu vile sielewi. Gor Mahia.
Eh, Gor Mahia.
AFC ndio vitu gani? Ndio Leopard.
Leopard.
Hawa hata waombia Kenya. Wanaombea mtu mzungu mwenye hata hamjui.
Eh.
Akikosa kuweka mpira kwa goli, unasikia, ay, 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 ay. Analia.
Wametuuza.
Gor Mahia ni wa Kenya.
Gor Mahia wa Kenya, si ndio?
Hata FC.
Kumbe Vero, kumbe unafuatilia. Sasa unaona nimeshapata mwenye nafuatilia. Nimeshampata tu sasa. Mimi nilikuwa natafuta mwenye mfuatiliaji wa hizi vitu.
Kakogalo.
Nimempata mmoja. Unaona? Mama Vero, Biblia inasema na nyinyi sisi wazee Biblia imetupatia kazi.
Huyo ndo Kogalo.
Kazi yetu ni gani?
Eh.
Kuota ndoto. Haleluya.
Amen.
Saa hii sasa hata tuwezi kuota ndoto. Utaota saa ngapi? Na saa hii unapata mzee kama pastor yetu hata yeye anasukumana Manu. Manu, timu yako ni gani? Yangu ni Newcastle. Ah, yetu ni Fulham. Sasa hiyo ndio mjadala tu kwa nyumba. Ende uliza kwa mama na yake ni gani? Ati baba hujaniletea jezi. Hilo ni vitu ambavyo zinaongea kwa nyumba zetu.
Eh.
Utukufu wa Mungu hapa hakuna. Utaota saa ngapi ndoto mzee?
Eh.
Emmanuel atatoa saa ngapi unabii? Utatafsiri saa ngapi hiyo ndoto? Mnatafsiri Arsenal, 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 Arsenal.
Mm.
Wamechukua kikombe, nyinyi bado mko hapa. Hakuna kikombe mimi nimeona nao.
Eh.
Wana na celebrate wakilipwa, watu wanapewa magari.
Eh.
Wewe uko hapa. Umelala saa 8, usingizi sasa wewe uko kanisa unaona hii kanisa yote ni yetu na hata hujalipa hata rent. Hii kanisa yote ni yetu. Oh Mungu saidia, landlord na anabisha. Na watu ambao mlikuwa mnashabikia wakina Arsenal, sasa hivi mtu ameenda, wale ambao PSG kama walishinda wameshapewa pesa na kama ni ule mchezaji mzuri alishapewa gari.
Yeah. Pesa. Eh, magari nini? Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Okay.
Mungu atusaidie, si ndio?
Yes.
Haya, sema Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Mungu niondoka vifungo za Chelsea na Man U.
Mungu niondoe kwa vifungo vya Chelsea na Man U.
Niondoe vifungo ya Chelsea na Man U.
Tunapa Man U wako hapa pastor. So umesikia wenyewe wakisema.
Wako hawezi sema Mungu awasaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema verse 29, hata juu ya watumishi wa kiume na wa kike. 29 inasema hivi, hata juu ya watumishi wa kiume na wa kike nitaimimina roho yangu wakati huo. So kwa kanisa la Mungu hakunanga mshirika.
Yeah.
Pastor.
Mm.
Founders wa hapa hakunanga mshirika sisi. Kila mtu ametiwa roho ya kufanya kazi.
Yes.
Hakunanga mashabiki kwa kanisa.
Mm.
Wakisema yele pastor preach, pastor aya ya pastor kitambaa ndio panguza. Ah, hatuna hao magaidi hapa. Kila mtu anapewa roho kiume na wa kike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa ati ngoma mzee shabiki pekenda anapiganga. Ah ah. Leo nimpatie ule mama makofi mazuri. Mpatie. Nimeona ameng'ang'ana nayo inamwangusha, anasema ah ah, ngoja kwanza. Anapiga kidogo inamvuta chini anasema ai hii si mpaka lazima iwimbo iishe. Anapiga anapiga. Mpatieni makofi mazuri. Ngoma. Haleluya.
Amen.
Amen.
Aliyesema hii ngoma mwanaume anafaa apige nani? Sasa hakuna. Ameshika. Na sasa amepiga.
Yes.
Mama pia sasa amepiga.
Yes.
Next Sunday ni wewe. Watu wa kiume na wa kike wote walipokea roho hata nao. Haikuwekwa tu kwa watumishi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Abalina havi abo basayanga. Havi abo basayanga.
Sayanga Yesu mwene yababolera.
Abalini hafi abo basayanga. Haleluya.
Aline habi yabo basayanga.
Bali.
Aline habi yabo basayanga. Na Yesu mwene yababolera.
Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya. Hey.
Na Yesu mwene yababolera.
Oh, haleluya.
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 Ah, haleluya.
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 Haleluya. Na Yesu mwene yababolera.
Biblia inasema hivi, verse 30. Nitatoa ishara mbinguni na duniani, kutakuwa na damu Moto, minara ya moshi. 31. Jua litatiwa giza. Hii jua mnaona likiwaka sasa hapa imekataa kuwaka. Litatiwa giza jua. Na mwezi utakuwa mwekundu kama damu, kabla ya kufika siku ya Mwenyezi Mungu, siku iliyo kuu na ya kutisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitatoa ishara mbinguni na duniani. Kanisa la Mungu, tusipoomba Mungu leo, tusipoomba Mungu, tusiporejelewa, Mungu asipoturejelea, anasema kwamba in verse 30, anasema hapo kitu na nafaa tukuwe waangalifu kwamba Mungu atatoa ishara. Ishara. Haleluya.
Amen.
Atatoa ishara tusipomrejelea Mungu. Sasa iko katika kanisa sasa hii imeshaharibika. Ni Mungu atusaidie turejeshe kanisa mahali pake, kwa sababu mtu anakuwa katika kanisa na ana chat. Huyo kijana anasoma Biblia kwa simu, kumbe unasikia ana "Hi sweetie." Sweetie ana reply, "Hi, where are you?" Nasikia, "Ah, hata mimi niko hapa kwa barabara." Na mmoja kwa kanisa. Na kwa kanisa anasema, "Ah, inafaa tukutane kwa ile uwanja." Wanaongea kijenzi. Mama mzee anajibu kijenzi. Baba mzee anajibu kijenzi. Lugha ya vijana wazee wameingilia sasa, vijana wameamua na nyinyi mtajua mjui. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mungu ameangalia akaona kanisa limetoweka katika njia ya ukweli. Sasa anasema kwamba ile tu ambayo mlikataa kuipokea, anasema naye sasa anakuja na ishara, ishara tofauti, na hiyo ishara itafanyika kule mbinguni na hata hapa duniani. Na anasema hivi anasema hii jua ambayo mnaijua, hii jua litatiwa giza. Jua sio inakuanga mwangaza, lakini anasema hiyo jua itatiwa giza, na anasema mwezi nayo itakuwa namna gani?
Yeah. Nyekundu kama damu.
Itakuwa nyekundu kama damu. Na anasema hivi, oh, Mungu atusaidie sana. Kabla ya kufika siku ya Mwenyezi Mungu, siku iliyo kuu na ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wengi tumesahau kuambia kanisa ukweli kwamba deliverance inaanza na restoration. Restoration inaanza na kutubu, toba. Toba inaingia katika moyo ulio surrender. Surrender yani kushuka. Haleluya.
Amen.
Hauwezi, pastor, deliverance haiwezi kafanyika kanisani mahala ambapo tumegawanyika.
Yes.
Watu ambao wamegawanyika, watu ambao hatuongei lugha moja, hatuombi ombi moja. Tukisema programu akisema nataka tuombee wagonjwa, wewe unaanza kuomba Mungu, ile shamba yangu nilisikia wanakata, Mungu saidia. Na programu yeye amesema tutuombee, tusimame tuombee wagonjwa hospitalini.
Yes.
Sasa ndio unakumbuka, oh Mungu, mtoto wangu anahitaji school fees Mungu. Sasa uombe kwa hata wavero, basi anataka hata school fees kama wako. Na tuko katika ibada moja. Na tunataka Mungu afanye. Amesema hivi, atatoa ishara ya kutisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ishara ya kutisha. Mwezi utakuwa nyekundu kama damu, jua nalo litatiwa giza. Sasa hapo ndio Biblia inakuja inasema mahali kwamba misingi ya dunia hii inapotingizika, wenye haki wataenda Haleluya.
Amen.
Sasa sisi ni wenye haki, tutasimama katika pengo. Haleluya.
Amina.
Leo tunataka tusimame katika pengo.
Yes.
Amen.
Tuitishe deliverance.
Yo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuitishe restoration.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nimewaambia mahali penye tutaanza kuanzia restoration yetu. Restoration yetu itaanza na watoto wetu wa Sunday school. Tunaenda kuwaombea. Halo.
Hello.
Inua mkono kama uko tayari kuombea watoto wetu. Kwamba tunaenda kuwaombea Mungu wapatie ufunuo wa kutoa unabii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu tunaenda kuombea vijana wetu.
Yeah.
Mungu awapatie nini? Maono. Baada ya kuombea vijana wetu, tutaombea wazee. Wafanye namna gani? Waote ndoto. Na Mungu analeta mtafsiri. Kuota ndoto ni kama kuongea katika lugha.
Yes.
Mtumishi Adra, kuota ndoto ni kama kuongea katika lugha. Unaponena katika lugha, Mungu huandaa mtafsiri. Haleluya.
Amen.
Mchana leo sijajua kama kuna mtu amejipanga kuomba Mungu. Ama utakuwa tu unaangalia. Kama utakuwa unaangalia, hii mlango naona kama imefungwa. Leo imefungwa, hii imefungwa. Hakuna kuangalia sasa, hakuna spectators. Kitu kianza kuitisha mbingu na hata na wewe. Haleluya.
Amen.
Tuambie Mungu kwamba kabla ya ishara tumerejea mbio kwake kwa msalaba. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuambie Mungu kwamba hii ishara kwanza isikuje. Hii ishara sio mzuri. Ishara inapokuja isikuje. Tutaambia Mungu, Baba, zuia ishara kwanza. Tumerudi mbio. Tunataka turudi mbio sisi. Na nataka muombe katika lugha zenu. Kama unajuanga unapenya vizuri kwa Kiswahili, omba kwa Kiswahili. Kama unapenya vizuri kwa lugha ya mamako, penya vizuri, enda, pasua. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni Mjaluo, omba kwa Kijaluo, bado uko sawa. Kama wewe unataka Kikamba, wewe omba kwa Kikamba, wewe zile tunako shida. Bora tu tunaposema kwamba tunataka kuombea watoto. Nisikupate unaombea vijana. Haleluya.
Amen.
Nikisema unaanza Mungu anaombea vijana wetu wa hii kanisa. Sijasema vijana. Nimesema watoto wetu wa Sunday school. Tukitoka hapo tunaingia kwa watoto wetu wa youth. Tukitoka hapo tunaingia kwa idara ya wamama. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anataka kuturejesha ile roho.
Yeah.
Semeni amen.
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 Ile roho inataka kurejea. Nataka tusimame kwa miguu zetu.